Saa 12 katika uwanja wa Jomo Kenyatta, kutua kwa ndege iliyokuwa imewabeba mateka 12 ambao walikuwa wakizuiliwa nchini Nigeria baada ya kuwasafirisha washukiwa ulanguzi wa dawa za kulevya, miongoni mwao Anthony Chinedu. Mmoja wa mateka hao akiwa ni afisa wa kitengo cha GSU Alfred Okosa, ambaye kama wenzake amekuwa mikononi mwa washukiwa hao wa ulanguzi wa dawa za kulevya. Ni tukio ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu na wanakijiji wa Lwandanyi katika eneo la Sirisia, kaunti ya Bungoma. Ni katika kijiji hicho ambapo mkewe Alfred Okosa, Evelyn Okosa, na wanawe wanne wamekuwa wakiomba siku nenda siku rudi kwa Okosa atarejea akiwa hai na kuonana tena na mkewe, wanawe na jamaa zake. Matukio ya siku 25 zilizopita ni jambo ambalo hawakutarajia kukabiliana nayo. Moja kwa moja, jamaa ya Okosa ilijitosa kwenye maombi ya kila siku kumwombea uhai na afya njema, haswa kwa kuwa habari zote walizopata zilitoka kwa vyombo vya habari, serikali ikisema tu kuwa mazungumzo yanaendelea vema.
The people of Kenya are grateful to His Excellency the President of Nigeria, Goodluck Jonathan, for his concern and contribution towards the release of our people and the aircraft.
Maombi yao yalisikika na leo, japo Okosa hakuwa amefika Bungoma tulipoitembelea familia yake, waliridhika kuwa amerejea nchini. Kando na Okosa, maafisa wengine waliokuwa wakizuiliwa pamoja naye ni pamoja na Richard Murira, Nicholas Kivuva, Cleophas Kakindu, Patrick Dipperson Pardala na Gilbert Ngugi. Afisa wa uhamiaji Victor Kambi pia alikuwa miongoni mwa mateka hao. Maafisa wa ndege ya The East African Airlines waliokuwa kwenye ndege hiyo ni pamoja na Tim Kavingo, Rokshankar Masud ambaye ni Mswizi, Alaka Ochieng, George Kamau na Ismail Adan. Serikali ya Nigeria inadaiwa kufutilia mbali ada ya mamilioni ya pesa ilikuwa ilipe kwa kuegesha ndege hiyo katika uwanja wa Murtala Muhammad. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.